J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, it's another time. Karibu sana kwenye zile story zote ambazo zimetrendi mtandaoni. Tunatoka kwenye Instagram, TikTok, bila kusahau pia hata Facebook, si tunapita nayo, na hapa ni stories za michezo, Sports Info. Karibu sana hapa J&R Mtita TV. Babu Ali nyuma ya kamera kwa Amani ya Mtita, kila kitu kipo under control. Na pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kwenda town kila ambapo tunakuletea stori zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. 2023 zamu yangu, bango linajionyesha kabisa, rafiki namba moja ya burudani na michezo. Na pointi ya msingi, tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost Schools, shule ya vulana ambayo inapatikana mkoani Pwani, na hapo baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Speaking kwenye michezo, tunafahamu timu zetu za hapa nyumbani Simba, Yanga zikiwa zinawakilisha vizuri sana kwenye michuano ya CAF, michuano ya kimataifa, na Yanga wanaenda kuinusa tilisto na nusu ile hatua ya nusu fainali kama mchezo wa nyumbani hapa dhidi ya Rivers United watenda kumaliza poa, lakini pia Simba Sports Club vile vile kama watamaliza mechi kule jijini Casablanca itakuwa poa sana, kwa sababu itawezesha kuvuka nusu fainali ya klabu bingwa Afrika. Itakuwa ni nusu fainali ya kibabe sana kwa timu zetu za hapa nyumbani kwenye michuano ya CAF. Sasa tuzungumzie mchezo wa Simba ambao unapigwa kesho pale jijini Casablanca, likiwa jiji la wababe Wydad Casablanca aka The Red Castle, miamba mekundu Wydad Casablanca, ikiwa ni mechi ya muhimu sana kwao, ikiwa mchezo wa kwanza tayari wameshapoteza hapa nyumbani kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa bao 1-0, bao Baleke mshambuliaji ambaye anafanya vizuri sasa hivi kutoka Simba Sports Club. Lakini pia timu nyingine ambayo wapinzani wa jadi tunasema kutoka pale Casablanca wanaitwa Raja Casablanca, nao wakiwa na mchezo mgumu sana wikendi hii wakiwa wamepoteza dhidi ya Al Ahly wakiwa ugenini kwa mabao 2-0. Kwa hiyo tunaona jiji la Casablanca linataka ushindi kwenye timu zao zote mbili, kwa sababu bado hazina nafasi nzuri ya kufanya vizuri kuelekea kwenye michuano hii kwenye nusu fainali za klabu bingwa. Wote wana shughuli ya kufanya katika tarehe za mechi za marudiano. Sasa tukizungumzia mchezo wa Simba, tayari tunafahamu Simba wameshasafiri tayari, wako pale Casablanca, tukiona baadhi ya interviews kwenye peji zao za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, lakini pia kwenye YouTube, na makocha na wachezaji wakiwa katika ari nzuri, lakini pia wakisema mechi hii inaenda kuwa mechi kubwa kwao, mechi ambayo itaamua wao kwenda kwenye hatua ya nusu fainali na kuwafurahisha wana Simba. Lakini pia miamba mekundu maarufu kama The Red Castle Wydad Athletic Club wakiwa wanataka kumaliza mechi hii. Tumeona tayari ticket zikiwa zimeisha, ticket za kumuona Jean Baleke, tiketi ya juu kabisa tukiona ni 160,000 za Kitanzania kwa shabiki wa pale Wydad Casablanca au pale Morocco kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, Mohamed Stade V, uwanja nyumbani ambao unatumiwa na Wydad Casablanca pamoja na Raja Casablanca. Ni sawa na dirham 700, sawa sawa na pesa ya Kitanzania ni 160,000. Lakini pia tukiona hamasa kwenye joto la huku nyumbani, Simba kama kawaida zikiwa zinaendelea, mashabiki wakisema wanaenda kumpiga Mwarabu pale pale kwao, na wamefurahia hii taarifa ya kwamba wamemaliza tiketi sana, ni sold out, kwamba vile wingi wao ndo ambao wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikuwa wanautaka pale nyumbani kwa ajili ya kwenda kuwamaliza hawa Ultras, mashabiki wa Wydad Casablanca. Tukiona hapa mechi ya nyumbani tu kwenye dimba la Benjamin Mkapa wamejitokeza kwa wingi zaidi ya mashabiki 300 hivi na wakiwasha mafataki. Tunafahamu kule kwao jadi kubwa kwenye uwanja wa nyumbani pale Mohamed Stade V ni kuweza kujaa kwa wingi sana. Wanaitwa Ultras, ndio jina maarufu sana kwa hawa mashabiki wa Wydad Casablanca. Mashabiki wa Simba wamefurahi wakisema kwamba tunataka wajitokeze kwa wingi, na taarifa ya tiketi kuisha mapema kwao imewafurahisha ile mbaya. Sasa tuenzetu tukaangalia kitaani vile ambavyo mashabiki kutoka hapa Tanzania, timu ikiwa kule jijini Casablanca tayari ikiwa wameanza mazoezi kujiandaa na mchezo huu. Mashabiki hapa nyumbani wanasemaje? Wanasema nini kuelekea huu mchezo? Na tukisema mashabiki ni wadau wa soka kiujumla.
Iwe wadau wa Yanga, wadau wa Simba, wanazungumziaje mchezo wa kesho Ijumaa au tunasema Kiarabu Yaumul Juma pale kwenye uwanja wa Mohamed Stade V majira ya usiku? Simba wanawaombea nini? Wanaona mchezo utakuwa aina gani? Wataweza kumaliza mchezo wa pale angalau kupata draw au kupata bao moja na kuweza kusonga hatua ya nusu fainali ya CAF au hii itakaaje? Basi tuenzetu sake taani tuweze kupata maoni. Mimi naitwa Babu Ali, once again nyuma ya kamera yuko Amani Mtita kama kawaida akiwakilisha kila kitu kinaenda sawa. Basi tuenzetu kitaani tuweze kupata maoni ya mashabiki vile ambavyo wanaona kuelekea mchezo huu wa kesho pale jijini Casablanca.
Kwa majina anaitwa Seif Hassani, ni kinyozi wa hapa Mikwambe, maeneo ya Maliasili. Ni mechi ngumu kwa sababu Waarabu kwao ni watu wagumu sana, kwa sababu sio Simba tu, timu mbalimbali ambazo sometimes wanapata matokeo kwao wakienda wala Morocco mara nyingi sana hupata tabu. Na ukiangalia Simba, mimi ni watani zangu, lakini kwa moja ama nyingine wana mechi ngumu sana. Kimpira kama mpira lolote linaweza tokea, lakini mimi kule bwana nikiacha unazi wangu ama ushabiki wangu kama mwanashabiki wa Young Africa kule atoboi. Yaani naona kabisa pale amekosa mkono. Na siku zote bingwa mtetezi akishafika hatua kama hizi hapa hizi anakuwa ni mtu aina mwingine kabisa. Isitoshe kwanza hata ki uzoefu kimashindano Wydad yuko juu kuliko hata Simba. Yaani kivyovyote kwa mchezaji mmoja mmoja Wydad yupo juu. Kwa hiyo mimi bwana tuondoe tu shabiki. Wajiandae kwa msimu ujao. Kwa Baleke kama Baleke peke yake sidhani, kwa sababu timu ndo nambeba Baleke na timu vile vile kamwangusha Baleke. Yawezekana peke yake Baleke asibebe timu. Hapana, kwa Baleke hapana. Hapana.
Naitwa Emedi Mashaka, ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Raja ni timu kubwa, ni timu nzuri, ila kwa msimu huu pia amekutana na timu kubwa, timu nzuri. Yaani kwa kifupi, kwanza hakuna ushindi wenye athari. Ushindi wowote hauna athari. Unaposhinda ni umeshinda. Umeona? Kwa hiyo hamna ushindi wenye athari. Sisi kwetu tumempiga, tunamfuata kule na tunarudi na matokeo. Mechi ya kwanza ya hapa nyumbani, kitu ambacho kimetukosti, tumekosa utulivu katika umaliziaji, na nahisi hilo kocha kaliona, analifanyia kazi na atakuwa amelifanyia kazi. Kwa hiyo kwenye umaliziaji tu, huku kwengine tuko vizuri, tuliwadhibiti kote na tulikosa magoli mengi, nafasi nyingi sana tumezipoteza, na ndio maana tumepata ushindi wa goli moja, na nahisi hili ndo kitu ambacho kocha atafanyia kazi.
Yes, hivi ndivyo ambavyo ilivyo na umesikia maoni ya mashabiki vile ambavyo wao kwa upande wao wanaona mchezo huu wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, the Red Castle pale nchini Morocco kwenye jiji la Casablanca, vile ambavyo utavyoenda kuwa. Na maoni yako ya msingi sana utaniachia hapo chini, itakuwa ni vizuri sana. Lakini pia mashabiki wa Simba wametakiwa wajitokeze kwa wingi sana kuweza kuisupport Simba hata kwa kuiombea dua kama vile ambavyo wamejitokeza kwenye dimba la Benjamin Mkapa kuiona live. Sasa hivi wameambiwa hata kwa kuomba dua ili timu yao iweze kufanya vizuri sana kwenye michuano hii ya Klabu Bingwa Afrika. Unaonaje pale ambapo Simba watatimba hatua ya nusu fainali kwenye Klabu Bingwa Afrika? Tumeona mara nyingi wakiishia kwenye hatua ya robo fainali, lakini pia unaonaje timu ya hapa nyumbani Young Africans pia wakitimba kwenye hatua ya nusu fainali kwenye mchezo wa shirikisho? Tumeona katika mchezo wa nyumbani tayari pale Rivers United walipochapwa Nigeria katika uwanja wa nyumbani, na weekend hii wanawakaribisha katika uwanja wa Lupaso, dimba la Benjamin Mkapa, wakivaana tena na Young Africans wakiwa wanamaliza mchezo huu. Vilabu vyetu vya hapa nyumbani unaonaje vikienda kwenye hatua ya nusu fainali? Si itakuwa ni unyama au unaonaje maoni yako? Basi yache hapo chini, itakuwa vizuri kabisa. Lakini bila kusahau kwamba pointi ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tu follow kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama kawaida @JRMtitaTV kote huko kwenye TikTok, kwenye Facebook, itakuwa vizuri kabisa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.